Kwanza nimesema ni la kuwapongezeni kwa kazi mnayoifanya. Mnafanya kazi kubwa mno. Kwa faida zile au sababu zile nilizozitoa ya kwamba nyinyi ni kama daraja linalotuunganisha, manake ni hakika mnafanya kazi kubwa sana. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba mmejipatia ajira. Yaani nyinyi ni baadhi ya Watanzania mliochangamkia fursa. Kwa sababu pandisha kidogo rafiki yangu mwanga wako. Kwa sababu bila kufanya hivi manake inawezekana leo watu wengine tungekuwa na kazi tofauti na hizi tunazozifanya. Sasa tunazo changamoto ambazo mnazo, mnakubaliana nazo au mnakabiliana nazo, lakini pia na walaji kuna baadhi ya vitu wanaviona ya kwamba haviko sawa. Hasa pande zote mbili hizi zinaunganishwa na serikali. Maanake upande mmoja ni wa nyinyi wenyewe mnaotumia hizi platform za mitandao ya kijamii, iwe ni kwenye Instagram, iwe ni kwenye Facebook, iwe ni kwenye YouTube, iwe ni kwenye online TV. Lakini upande wa pili ni wananchi. Kuna baadhi ya vitu wanaviona, nasema sasa hivi mbona hata hawaja edit hiki, mbona hata hakijakuwa hivi hivi, mbona hiki imepostiwa tu hata hakija zingatia kubalance story ya upande wa pili. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaweza mkawa sehemu ya mashuhuda kwa hizo story ambazo zinatokea, baadhi ya taarifa zinazotoka katika umma. Sasa mimi ya kwanza nikajua kwamba watu wote mnaotumia social network au platform, wengi wenu mnatoka Dar es Salaam, au kwa lugha nyingine ni wakazi wa Dar es Salaam. Sasa kasema haitakuwa jambo jema, nyinyi mna changamoto na upande wa pili wa wananchi nao wananyosha vidole kwenu kwenye baadhi ya stori zinazotoka, alafu na mimi nimekaa tu nawaangalia. Nikasema hapana, tukutane tutengeneze modality ya kushikana mkono. Nyinyi ni watu muhimu sana. Nikiwapeni tu mfano mdogo ni kwamba serikali imetenga 10% kila manispaa kwa ajili ya vijana 4%, wakina mama 4% na walemavu 2%. Lakini ukiangalia watu wote mnaohangaika kwenye social network huku, asilimia kubwa ni vijana. Na huku serikalini tuna uwezo wa kuwakopesha hata kamera. Na najua kuna baadhi ya watu mnatumia simu lakini mna ndoto ya kuwa na vifaa. Kuna baadhi ya watu umejikongoja, umepata kamera yako moja, unatafuta kuwa na laptop. Kwa hiyo nikagundua kwamba tunazo fursa ambazo ziko ndani ya serikali, lakini na nyinyi mnapaswa kuzijua na kuzitumia, ili siku moja hata mimi nikikaa pala niseme na mimi kuna baadhi ya vijana walipata support kutoka ofisini kwetu. Kipindi cha nyuma hapa kulikuwa na changamoto ya usajili. Usajili ilikuwa ni moja ya jambo la kumfanya kila mtu aone umuhimu wa kutambulika, na wengi wenu mmefanikiwa kwa gharama zenu kubwa na hatimaye mmesajiliwa. Hasa kama mmeshakwisha kusajiliwa, kutokea hapo basi twende pamoja. Kwa lengo langu la kwanza ni hilo kwamba tutengeneze modality ambayo nyinyi najua mtakuwa na uongozi wenu, lakini modality hiyo tuunganishe nguvu ili nyinyi ndugu zangu mabloga wote na watu wote wanaotumia social network kama sehemu ya kujipatia kiuchumi, serikali iweze kuwashika mkono na hatimaye mpate mafanikio mnayotaka. Nisingependa kuona blogger anadharaulika, anatukanwa, anaonekana yeye hajui, hana taaluma, hana nini. Watu wote tumeanzia huku. Hata hao walio na vyombo vikubwa huko BBC, CNN, kuna mahala walifanya nini? Walianza. Na nyinyi ndoto mmeshaionyesha na mwanzo unaonekana. Kwa hiyo nikasema la kwanza, lazima kama serikali ya mkoa na mkuu wenu wa mkoa tukae kupitia uongozi wenu tuone modality nzuri ya kusaidiana.
Na hata ikifika hatua umekwama pahala, basi uwe na mtu wa kumpigia simu. Yaani wewe piga mahesabu kwa kazi unayoifanya hii kubwa. Umetoka kwenye tukio labda usiku la mziki au umetoka kwenye jambo fulani, alafu unakamatwa na polisi, unamueleza umetoka kazini, anakuona wewe huna kazi ya nini ya maana. Wapi unakimbilia? Lazima niwe sehemu ya wewe kuwa na uhakika wa kwamba hata nikipata tatizo ninaye mkuu wa mkoa anaweza kukimbilia kwake na akanipa nini? Akanipa msaada. Hiyo ndio ajenda yangu ya kwanza ya muhimu kabisa ambayo nimesema lazima tukutane. Sasa nyinyi mtakubaliana. Ndio maana nimesema kwamba niliomba watu wachache tu wanisaidie kuwaita. Sasa inawezekana mna uongozi wenu, mna umoja wenu. Ningefurahi sasa huo umoja wenu mkae mtengeneze ajenda zenu zote ambazo mnafikiri hizi tunahitaji msaada wa nini? Wa serikali. Alafu na mimi nihangaike nazo. Kama ni za kwangu ndani ya mkoa nitazifanyia kazi. Kama ni za Wizara ya Habari nitamtafuta waziri wa habari. Kama ni za Wizara ya Mawasiliano nitaenda, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kila mmoja kufanya kazi na kufanikiwa. Badala ya mmoja anafanya kazi kwenye mazingira magumu, alafu mwingine anafanya kazi kwenye mazingira mazuri, alafu mwishowe tunatofautiana kwenye matokeo na baadaye tunabaki tunaumia na kulalamika. La pili ambalo nikasema ngoja tuanze nalo pia kama twayo. Kuna baadhi ya watu sio wanatudharau. Kuna baadhi ya watu wanaona hatujui kazi. Kuna baadhi ya watu wanaona hatuwezi kuwa na matokeo mazuri. Yaani hakuna jambo tunaweza kukalishika likaleta mtikisiko. Nikasema tuanze na jambo moja ambalo hilo tulifanye kwa nguvu zetu zote, lakini malengo yetu yakiwa makubwa matatu. Moja, nataka tuwaonyeshe watu wajue ya kwamba mitandao ya kijamii inayo nguvu ya kubadilisha chochote kile kilichoko ndani ya jamii. Wakishajua kwamba tuna hiyo nguvu, jambo la pili litatokea, watatuheshimu, watatuthamini. Alafu jambo la tatu, tutafanya biashara. Tunaelewana ndugu zangu? Ukishafanya jambo likaonekana, heshima itapatikana. Na baada ya heshima kupatikana, biashara itafanya nini? Itapatikana. Kwa sababu sasa hivi kuna baadhi yenu mnapata matangazo, kuna baadhi yenu hata matangazo hampati. Kuna baadhi yenu mnapata viewers wengi, kuna baadhi yenu hata viewers hawafanyi nini? Hapatikani. Sasa nataka tulifanye hili jambo kwa nguvu zetu zote. Alafu mtikisiko utakaotokea ndani ya mkoa wetu na nchi yetu utawalazimisha watufahamu, watupende, itawalazimisha watuheshimu, na mwisho wa siku tutakaa kwenye meza moja kuanza kunegotiate habari ya nini? Ya bei ya matangazo na kuingiza hela. Na upande wa pili, kama nilivyosema, ajenda ile ya kwanza ya yale mambo yanayohitaji mikopo na misaada midogo midogo, tutaifanyia kazi ili mwisho wa siku tuweze kupata mafanikio yote kwa pamoja. Jambo lenyewe nataka tufanye mashindano, na mashindano hayo yana zawadi. Ndio shida ya kupata wachumba kwenye umri mkubwa. Nataka tufanye jambo moja, na jambo lenyewe lina zawadi. Zawadi ya kwanza itakuwa kwako wewe uliyekaa hapa na kamera yako na microphone yako. Lakini zawadi ya pili itakwenda kwa mwananchi utakayekuwa unafanya naye hiyo kazi. Ni rahisi sana hilo shindano, lakini nataka tulifanye leo tarehe 11. Siku ya kupewa zawadi tuifanye hiyo ni tarehe 5 mwezi wa 8. Maanake hapa kutakuwa na siku kama sio chini ya siku kama 20 na kitu. Baadaye mtapiga mahesabu wenyewe, mtajua litakuwa shindano la muda gani. Lakini zawadi ya kwanza kwa yeyote mwenye platform yake atakayefanikisha kupatikana kwa majibu ya maswali 12 atajichukulia kitita cha milioni 3. Na kwa mwananchi atakayekuwa anamuuliza, akijibu vizuri yule mwananchi katika yale maswali 12, Mwananchi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka 12 akajibu vizuri, wale wananchi wote mtakuwa na details zao, nao watapata laki moja moja kwa kila aliyejibu vizuri swali moja. Hivyo hivyo maswali 12 mengine nimewaachieni nyinyi mtabuni. Lakini haya maswali 12 ya kwenu mtakayobuni, nataka yale maswali ambayo yatakuwa creativity imefanya kazi yake, yani ubunifu wa swali unawafanya watu wote tukitazama ile clip uliyoitengeneza na jinsi alivyojibu yule mtu, watu wanacheka mpaka wanazipeleka hospitali Muhimbili, kwa maana kwamba mtu anaumia kwa furaha, sababu watu wamekaa na hasira sana. Tunataka sisi watu wa blogger tuwarudishie furaha watu ambao hawatanda hata muda wa kucheka hawana, kwa sababu najua kuna kazi nimeshakwisha kuzifanya hapa zimeleta matunda mazuri sana. Yaani mtu anaulizwa swali hili, ukimkuta mama yako anavuta oxygen utafanya nini? Piga kabisa huyu, peleka Muhimbili, mimi sitaki kukuta na kitu, nitatoa taarifa polisi. Sasa nataka mbuni maswali 12 ambayo yatakwenda kwenye jamii, majibu yake yatamfanya kila mtu aone kweli Watanzania wako wanaofikiri tofauti na jinsi tunavyofanya nini. Kwa maswali 12 nitawapeni mimi, na vile vile mshindi wa kila swali atapata 100,000. Na wewe mwenye blog yako, wewe mwenye platform yako uliyesimamia hilo zoezi, naogopa kutoa mfano hapa, naweza kusema channel fulani ikaonekana naanza kupigia debe tena channel fulani. Kwa mfano, hii ndio blog yako hii. Bahati nzuri na rangi zote hapa. Hii ndio blog yako hii. Umeenda ukamrekodi mtu kwa maswali yale 12 niliyokupa au maswali 12 uliobuni wewe. Alafu yule mtu alivyokujibu ukatengeneza ile clip yako, ukaiposti kwenye mtandao wako, viewers wakaongezeka. Ukatoka pale ukaizungusha kwenye mitandao ya WhatsApp, ukaweka kwenye platform zingine, watu wakaiangalia. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba clip yako ikawa maarufu na logo yako uliyoweka kwenye ile clip. Wewe tunakupa milioni 3. Tarehe 5 ukumbi huu utatumika kukabidhi hizo fedha. Na wale wananchi uliowahoji, kwa sababu utachukua namba yake ya simu na nini, na yeye atakuja kuchukua 100,000 ya kwake. Sasa aidha amejibu vizuri kwenye yale maswali yangu 12, au amejibu vizuri kwenye yale maswali yako ya ubunifu, yale ya kufurahisha, ya kufikirisha, ya kuchekesha. Sasa maeneo manne ambayo mtayatumia kuwauliza watu maswali. Eneo la kwanza, haya maswali lazima yaulizwe baa. Yaani watu wamekaa baa pale wanakata maji yao vizuri, uliza swali lako pale. Eneo la pili, haya maswali yangu mkaniulizie saluni. Aidha ni saluni ya kike au ni saluni ya kiume, mtu ananyoa, mtu anasukwa, uliza hilo swali. Eneo la tatu ambalo ningetamani haya maswali myaulize kwa ndugu zangu waendesha bodaboda. Pale walipopaki pale wanapiga stori zao, wewe simama pale piga swali lako. Na eneo la nne, swali langu kaniulizie ndugu zangu walioko masokoni. Yaani wale wanaouza kwenye nini? Kwenye masoko. Hasa bodaboda unaweza kuchanganya pia, ukamuuliza bodaboda ukamuuliza machinga, kwa sababu machinga sana kitambulisho na yeye ni mtu anayetambulika na kuheshimika katika taifa letu. Kwa hiyo unaweza kauliza hata machinga. Kwa hiyo una saluni, una eneo la bar, una eneo la machinga au bodaboda, na mwisho una eneo la wapi? La sokoni. Kwa haya maswali yangu naomba myapeleke huko, na yale ya kwenu mtakayobuni naomba myapeleke huko. Sasa maswali hapa nitasema machache, lakini kuna karatasi inaandaliwa ambayo wote mtayapata. Yale ya kwangu 10 na ngapi? 12. Na unaweza kuchagua, inaweza kaandikwa mengi zaidi, lakini utachagua 12. Lakini maswali yote haya, kati ya yale ya utani na yale ya kwangu ya kuwa serious, yote yatajikita kwenye ajenda moja inayohusu SADC. Narudia tena, maswali yangu haya, yale ya utani na yale ya kwangu ya mambo serious 12, yote yataulizwa kwenye ajenda moja inayohusu nini? SADC.
Kwa hiyo wewe kwenye maswali yako 12 buni swali lolote linalohusu jambo la nini? La SADC. Mfahamu ya kwamba mwezi ujao tutakuwa na mkutano mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Na ratiba inaanza kuanzia tarehe 5. Kuna wafanyabiashara wote wakubwa wa nchi wanachama wa SADC watakuja Dar es Salaam. Watakuwa na wiki yao ya maonyesho. Lakini la pili, tutakuwa na viongozi, makatibu wakuu watakuja kutoka kwenye hizo nchi. Lakini la tatu, tutakuwa na mkutano wa mawaziri wa hizo nchi wanachama watakuja katika huu mkutano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Alafu la mwisho, marais wasiopungua 15 mpaka 16 nao watakuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa nao kuanzia kwenye tarehe 5 mpaka tarehe 18. Na watafanya shughuli zao hapa, watakuwa na mikutano, watazunguka Kariakoo na wapi na wapi. Kwa wewe haya maswali ya kwako utayabuni kutokana na huo ujio wa nini? Wa hao wageni. Na theme yetu ni mkutano wetu wa SADC 2019 kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania, mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kuwa mwenyeji wa huo mkutano wa SADC. Sasa fikiria utakavyoweza, ingia kwenye mitandao, cheki kila swali unalotaka, buni. Lakini ya kwangu nitakayokupa yaliyokuwa yameandikwa machache yake naomba nikupatie sasa, na baadaye mtapata kwa maandishi, kwa sababu nyinyi mtakuwa nayo, mtaenda nayo mtaani kule. Kwa la kwanza unaweza kuuliza tu, unafikiri ni sababu zipi zilizopelekea marais wote wa nchi wanachama wa SADC 16 wakakubali Rais Magufuli awe kiongozi wao mwezi wa 8 2019 ndani ya nchi ya Tanzania? Swala la pili nitapata kwenye maandishi. Swala la pili, unafikiri ni wakina nani waasisi wa SADC na tofauti ipi kati ya SADC na Afrika Mashariki? La tatu, kwa nini Nigeria sio mwanachama wa nchi wanachama wa SADC? Na kama ni mwanachama ni kwa sababu zipi? Na kama si mwanachama ni sababu zipi? Kwa hiyo haya maswali mtayapata yote 12 ya kwangu, lakini nimeamua tu kukupa ndondoo. Unaweza kuniambia Tanzania inafaidikaje na kwa nchi mwanachama wa jumuiya ya SADC? Utapata maswali. Ndani ya hayo maswali utakutana na swali jingine ambalo nakwambia eleza sifa za kuwa mwanachama wa jumuiya ya SADC. Lakini ndani ya maswali utakutana Tanzania ni nchi na taifa lililosaidia mataifa mengi kupata uhuru. Eleza mataifa manne ambayo yalisaidiwa na Tanzania kupata uhuru lakini sio mwanachama wa SADC.
Masaa 10 zinakuja.
Basi weka tu hapa. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Kwa haya maswali yapo hapa. Lakini haya maswali sio ya kupeleka chuo kikuu, sio ya kupeleka kwa viongozi wa dini. Haya maswali sio ya kupeleka kwenye vyama vya siasa. Nataka haya maswali yaende ba, yaende saluni, yaende kwa waendesha bodaboda pamoja na madreva na nani na ndugu zangu wa machinga. Maswali haya yaende masokoni. Kwa hiyo wewe ukishatengeneza maswali yako nitakayokupa haya na yale niliyosema ya kwako mwenyewe, ufahamu hizi ni zawadi mbili tofauti. Atakayetumia haya maswali atapata pia milioni zake 3, na mwananchi aliyemhoji atapata fedha yake 100,000. Mshindi wa pili atapata milioni 2, na wananchi aliowahoji watapata shilingi 50,000 kwa kila swali. Mshindi wa tatu naye atapata milioni 1, Na wananchi aliowahoji watapata shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe ukipata kuwa mshindi wa kwanza, manake wewe mwenyewe blog yako inachukua milioni 3. Lakini wananchi wale waliowahoji yale maswali 12 na wao watapata laki moja moja. Kwa hiyo kuna haya, lakini la pili, yale maswali mtakayoyabuni nyinyi na yenyewe zawadi ni ile ile, utachukua pia milioni 3. Naomba hapa tuelewane. Manake tuna milioni 3 3 2 za mshindi wa upande wa maswali 12 na mshindi wa upande wa maswali ya kubuni. Tuko pamoja ndugu zangu? Lakini maswali yote haya yanapaswa kwenda kuulizwa kwa wale wananchi walioko sokoni, kwenye bodaboda na wamachinga, walioko kwenye bar na walioko saluni. Sasa ajenda zangu zilikuwa hizo mbili. Ya kwanza ni hiyo, naomba kupitia katibu wangu mtupatie uongozi wenu wote, na ndio maana tumechukua namba zenu za simu pia, kwa sababu kuna watu wengine wako ndani ya chama, si ndio? Lakini wengine wakuta hayuko kwenye chama, lakini ni mtu anayefanya kazi hii. Sisi kama serikali tunataka tuwaunganishe wote, mwe kitu hicho, wote mna haki sawa mnapokuja ofisini kwetu, na yale mambo yanayohusu nyinyi tuweze kuyashughulikia, na mwisho wa siku na sisi tusimame kifua mbele ya kwamba kuna watu walianza wakiwa hawana kitu. Kwa sababu sasa hivi nafahamu wako baadhi ya watu walianza yeye peke yake peke yake, au alianza kama ameajiriwa kwenye redio fulani, akatengeneza platform yake, imeenda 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 imekuwa mpaka sasa hivi ameajiri watu. Sasa mtu aliyeweza kutengeneza mpaka ajira za watu, kwa nini asipate heshima ya kuheshimika? Lakini pia yule aliyeanza au anayeanza sasa hivi ambaye hajatengeneza ajira ya watu, yuko yeye peke yake, na yeye lazima aheshimike kwa sababu anayo ndoto. Kwa lugha nyepesi, nyinyi mna thamani kubwa kuliko mtu anayelala nyumbani na kusubiri ugali. Yaani nyinyi mna thamani kubwa kuliko mtu aliyelala nyumbani anayesubiri nini? Ugali wa bure. Kwa hayo ndio kwa ya kwangu. Nakaribisha kama kuna swali ili nipate kujua mtazamo mlionao katika ajenda zangu mbili. Na kazi hii jamani tunaianza kesho tarehe 12 na tarehe 1 ya mwezi ujao itakuwa ndio mwisho, ili tupate nafasi ya kupitia sasa wale washindi wetu, na kutoka ndani yenu mtakuwa kwenye kamati ya yani kazi hiyo sitafanya mimi, nyinyi wenyewe ndio mtasema jamani, huyu ndio katushinda na ndio anastahili nini zawadi, si ndio jamani? Sio kwamba tena mimi huku nakaa na watu wangu, ni rahisi mtu kusema mkuu wa mkoa alikuwa ameandaa. Kwa nyinyi wenyewe kupitia utaratibu mtakaoweka kamati yenu, tutapitia tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 tutakuja kukabidhiana fedha zetu hapa kwa ajili ya kuongeza morali pia katika kazi mnayoifanya. Karibuni kwa swali. Tuliona hapa afu tafuata wewe
Samahani, naitwa Idrisa Faisal natoka Kwetu TV. Swali langu sijakuelewa kitu maana SADC.
Unajua ndo asemaje? Sasa hapa nikikueleza nitakuwa si nimekupa majibu. La kwanza, hii kazi nimekupa ni kazi ya serikali, hakuna mtu akukuhoji. Si unaelewa? Yaani hii kazi ya kwanza muifanye kwa moyo mkunjufu bila hofu. Na wala sio kazi hii ya kusema kuna mtu ana leseni ya michezo. Kazi hii mnafanya wote. Mnaelewa ndugu zangu? Kama kuna mtu akushtaki atanishtaki mimi kwanza, sio wewe. Maana kazi hii imetumwa na serikali. Sasa tuone nani mwenye serikali tofauti na hii ya Rais Magufuli anaweza kuja kukamata wewe kwa sababu umemhoji mtu juu ya habari ya nini? Ya SADC. Lakini sio tu hivyo, hata ndani ya SADC kuna mambo mengi. SADC ina kilimo, SADC ina mpira, SADC ina uchumi, SADC ina siasa, ina vitu vingi ndani yake. SADC ina ulinzi. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua wewe unataka kwenda kwenye eneo lako fulani tu, unatafuta utofauti wako. Yaani hapa tutazidiana pia kwa utofauti. Sasa ngoja kwanza. Tulia kwanza. Nimesema mambo haya. Moja, nimesema kupitia uongozi wenu. Kwa tunapokuja kwenye jambo la umoja wenu, changamoto zenu, manake tunaanza kwenye umoja unaojulikana. Na nikasema kuna wengine sio wanachama, kwa sababu naelewa kwenye maumoja haya ni kama vile kwenye siasa kuna watu
Ikiwa Wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakuwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.